Mjasilia TV, naitwa Pati Mkongo na leo tuko hapa The Planet. Hapa The Planet mmoja wa wafanyakazi kutoka kwenye kampuni ya Mjasilia likizo hupenda kuja kukaa hapa. Tumeambiwa bwana T-Mac ana kitu special sana. Ni kitu gani hicho? Wewe kaa hapo hapo uifuatilie Mjasilia TV utajua ni kitu gani ambacho T-Mac anacho.
Nakumbuka ni kwa silali mpaka nicheze tumbo, nikufumue na nywele ukisuka nikuimbie wimbo. Mapenzi kunifanya kilema kuchezea na...
T-Mac moja kati ya vijana wanaofanya vizuri sana kwenye game ya muziki, lakini alikuwa hataki kujidhihirisha kama anafanya muziki.
Nakumbuka ni kwa silali mpaka nicheze tumbo, nikufumue na nywele ukisuka nikuimbie wimbo.
Hapa juzi kati katoa ngoma bwana, bonge moja la ngoma, na leo tumemkamata Kahama.
Mapenzi kunifanya kilema kutembea na magongo.
Eh bwana, nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio ni kujiamini. Ni kujiamini, ukijiamini ndio siri ya mafanikio.
Na hii ngoma ambayo umeitoa ilikuchukua muda gani kuitunga?
Kwa mara nyingi mimi huwa sina muda mwingi wa kufanya natunga nyimbo, lakini nikikaa tu hata kwa nusu saa naweza nikafanya kitu. Nenda Salama ni nyimbo ambayo nimeitunga, imebeba uhalisia wa maisha yangu, kwa sababu kwenye maisha tunakutana na vitu vingi sana.
Ni true story.
Yaani ni true story, na naamini kabisa inawagusa watu wengi.
Hiyo ni Nenda Salama bwana, bonge moja la ngoma ambalo linapatikana sasa hivi YouTube. Ukiingia kwenye account ya T-Mac utaipata vizuri. Inafanya vizuri so far kwenye trending, iko vizuri sana. Upande wa YouTube unagawaje muda wako kazi na muziki?
Mziki nimeuchukulia kama sehemu ya burudani katika maisha yangu. Sawa? Sasa swala la kugawa ni muda tu. Inawezekana kabisa kufanya chochote ambacho naona wewe kinaweza kikafanyika. Inawezekana.
Chochote kile kinawezekana.
Inawezekana. Unaweza ukajigawa, unatengeneza muda wako vizuri. Mambo ya kampuni, mambo ya mziki, mambo ya kuongea na watu. Inawezekana, ni scheduling tu.
Tegemee kichupa lini?
Kitakuja, kinakuja. Hiyo inaonyesha jinsi gani mashabiki zangu wameupokea wimbo huu vizuri, na kuna watu wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha wimbo huu unafanywa shooting.
Na kwenye video tumejipanga kufanya lini?
Na video mwezi wa 4 mwishoni itakuwa tayari kabisa.
Bwana, tujiandae kwa kichupa kikali mwezi wa 4 mwishoni. Naitwa Pati Mkongo na hizi ni dondoo za burudani. Hapa niko na T-Mac. Wengi tumezoea kumuona akiwa amekula tai, akiingia ofisini, akiwa busy serious, lakini kumbe mwamba ana kipaji kingine cha ajabu sana ambacho watu walikuwa wakifahamu, na kama walikuwa wanakifahamu basi ni wachache. Nenda Salama ndio wimbo ambao umetoka hivi kati. Wewe unaoangalia sasa hivi Mjasilia TV, unaweza ukaingia YouTube, search pale, andika Nenda Salama T-Mac, utapata vizuri. Angalia wimbo, like, comment na subscribe pia ili kumsapoti mwamba hapa. Kwa kumalizia, nataka nikupe dakika moja ya kuongea na mashabiki zako wanaokuangalia sasa hivi.
Okay, mashabiki zangu, nilikuwa nachukulia mwanzoni kwamba kipaji cha mziki ni kama nafanya for fun, yani kwa ajili ya maisha yangu. Lakini kitu kimechukuliwa kiukubwa sana na watu, yani wamekipokea kwa mikono yote miwili. Yani support yao ni kubwa sana, na washukuru. Naomba waendelee kunisupport watu wengine ambao hawajapokea hii kitu, waendelee kusubscribe, kuview kwenye channel yangu ya Official T-Mac ukiingia YouTube. Yani nitajitahidi sana kadri ya uwezo wangu kuwafurahisha mashabiki zangu.
Bwana, sio kesi, ni noma sana. Salamu zako za Easter bwana, za Pasaka.
Salamu zangu za Pasaka ziwafikie mashabiki wangu wote, lakini kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatuweka hai mpaka muda huu. Asanteni sana.
Mjini YouTube search T-Mac, andika pale Nenda Salama, utampata vizuri sana. Naitwa Pati Mkongo na hapa unavyoniona ninajidai, niko The Planet Kahama. Hapa tumepewa bwana ruhusa kujidai Na The Planet ni sehemu moja tu, unapofika Kahama njoo hapa The Planet au utapata huduma nzuri sana, huduma safi sana. Tukutane next time kwenye DondoozaBurudani. Ciao.